Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa video hizi za mafunzo online. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kufungua real account kwenye binary. Hakikisha umeshafungua demo account. Kwa hiyo ukiwa na demo account ndipo utakapoweza kufungua real account. Kwa hiyo uta login kwenye demo account yako ya binary. Ukiangalia hii ni demo account kama unavyoona hapa. Ni demo account. Demo account kama unavyoona hivyo, ipo na hizo dola 10,000, lakini ni demo account. Ili uweze kufungua real account utabonyeza hapo wanapoandika click here to open real account. Kwa mimi utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo walipoandika click here to open real account penye maandishi ya kijani, ndipo utakapoweza kufungua real account yako. Kwa hiyo ukiangalia kuna sehemu nne. Kuna ya kwanza account currency, personal details, address na term of use. Alafu kitu ambacho unatakiwa uchague currency hapo chini hapo. Hatua ya kwanza ni account currency. Chagua currency. Unataka kutumia currency ipi? Hatua ya kwanza ni account currency. Unataka kutumia kutrade kutumia currency ipi? Kuna USD, kuna Euro, GBP na AUD. Sisi tunatumia USD. Tunatumia US dollar, dola ya Kimarekani, kwa sababu ni pesa ambayo ni rahisi kuisoma tofauti na hizo zingine. Kwa hiyo hapo utachagua euro au utachagua USD, utachagua euro ya hiyo US dollar. Kwa hiyo mimi hapo utachagua US dollar, alafu utafika hapo utaweka personal details, taarifa zako, majina yako kamili, address, eneo ambalo unapatikana. Pia term of use uta agree tu, utakubali tu term of use, lazima ukubali. Kwa hiyo hapa nitachagua currency ambayo nataka nitumie, nitatumia dola, always chagua dola. Kwa hapo I mean utachagua dola, hizo zingine achana nazo. Hapo utachagua dola, then utabonyeza next. Kumbuka hapa tuna open real account, tuna open binary real account. Kwa hiyo currency tumeshachagua, kipengele cha kwanza tayari. Kipengele cha pili ni personal details. Personal details unaweka majina yako kamili. Kwa mfano kama mimi hapa nimeweka jina langu kamili. Jina langu ni Joseph kama unavyoona hapa, na nikaweka jina langu la mwisho. Kwa hiyo unaweka majina yako kamili. Hakikisha uweke majina kamili kwa sababu huko mbeleni kama itahitaji kuverify itakupa urahisi na itakuwa verified. Japokuwa trading ya binary kuverify account mpaka ufikishe dola 10,000. Ina maana kwa saizi ukishafungua tu ile account haihitaji kuverify, unatumia tu kama kawaida. Kwa address tayari, personal details tayari, unaweka tu majina yako kamili, weka majina yako kamili. Ukija hapa katika address, address ni mahali ambapo unapatikana. Utaweka address ya kwanza. Kwa mfano kama unaishi Dar es Salaam kama Kigamboni, utaweka labda mtaa huu, utaweka na mtaa mwingine, au unaweza ukaweka kata na mtaa. Town au city utaweka kwa muda town ambao upo kwa muda huo, kama ni Dar es Salaam, Mbeya, Songea utaweka. Ni vitu vya kawaida tu hapo. Kwa kama hapo naweka hapo state. State unaweza kaweka labda kama unavyoona hapo kuna ka option hapo. Unaweza kuweka sio Dar es Salaam. Pia post zip code unaweza kuweka tu PO box kama hiyo, haina shida. Hapo utabonyeza next. Hapo kinachofuata ni ku agree terms. Kwa hiyo naamini hapa utabonyeza mimi tena account. Kwa hiyo itakiwa nibonyeze hapo alipoandika add account. Kwa hiyo sita add account kwa sababu ni account ambayo imeexist ipo. Kwa hiyo kama wewe utakamilisha hatua ya mwisho. Kwa hiyo ukiangalia hapa hatua zote hizo nne tayari tumeshakwisha kuzikamilisha kama unavyoona hapo. Hatua zote zimeshakwisha kuisha. Kwa hiyo mimi nitaenda ku log in kwenye account yangu, so nimeshatengeneza account. Kwa hiyo niki log in kwenye account yangu itakuwa na muonekano tofauti kabisa. Kwa hiyo kinachofuata hapa nitaenda ku log in kwenye account yangu kama tulivyoona. Ina maana hii account kuna demo account na real account. Ina maana tumefungua real account kwenye demo account. Kwa hiyo ukibonyeza hapo utaseti utumie real account au demo account kwenye yako kadoti kamshale yako. Kwa hiyo ukigusa hapo kama nilivyogusa hapo utaona zipo account mbili. Kuna hii demo account ambayo imeandikwa Visual 628748. Hii ni virtual account, ina maana haina pesa ya kweli. Na hii USD account, hii ndio account ambayo una trade real. Real account inakuwa na ECR. ECR ndio ambayo inatumika kuweza kukuwekea hela, maana wakala atatumia ECR namba kuweza kukuwekea hela. Maana hii utachagua hii hapa, uta click tu hapo, utaigusa tu hapo, maana account yako itakuwa imebadilika kutoka kwenye demo na kuwa real account. Na ukitaka pia kuibadilisha iende kwenye demo utafanya hivyo hivyo. Kwa maana hapa nime login kwenye real account kama unavyoona hapo. Real account kama uliacha na balance, inaona mimi nilitoa pesa yote, sikuacha balance, ina balance ya 0.25. Kwa hii ni real account kama unavyoona hapo. Huu ndio muonekano wa real account. Muonekano wa real account ni huu hapo. Usikose kuweza kufuatilia channel hii kwa sababu nitakuonyesha pia jinsi ya kuweza kudeposit na kuweza kuwithdraw kwenye hii binary. Kwa hiyo ukigusa kwenye menu hapo itafunguka kama hivyo, kama ulivyoona hapo. Gusa kwenye menu itafunguka hapo. Kama unataka kutrade utabonyeza hapo kwenye trade, kuna option kama hizo, kuna MetaTrader, kuna binary bot, kuna web trader na smart trader. Kama una trade kutumia bot utabonyeza hapo kwenye binary bot, kisha itakupeleka kule kwenye bot. Lakini video jinsi ya kuweza kuseti bot tena nishaiweka kwenye hii YouTube channel, unaweza ukaitafuta na ukaiangalia. Usisahau kuweza kulike na kusubscribe.